Mheshimiwa Spika, utendaji wa mamlaka za serikali za mitaa. Serikali za mitaa katika kipindi cha miaka 10 imeendelea kuboresha utendaji wa mamlaka za serikali za mitaa, ambapo ni pamoja na kuongeza nyenzo za rasilimali watu, fedha na vifaa. Serikali hizi za mitaa nchini ndio watekelezaji wa sera na mipango ya serikali ili kuharakisha maendeleo ya wananchi kupitia demokrasia. Sambamba na hilo, mamlaka za serikali za mitaa zimeongezeka kutoka halmashauri 133 mwaka 2005-2006 hadi kufikia halmashauri 168 mwaka 2014-15. Lengo kuu ikiwa kupanua, kuimarisha demokrasia na kupeleka madaraka na huduma karibu zaidi na wananchi. Aidha, rasilimali watu katika mamlaka hizo iliongezeka zaidi kwenye sekta za elimu ya msingi na sekondari ili kukabiliana na ongezeko la miundombinu na wanafunzi ambao sasa wamefikia takriban 8,202,892 mwaka wa 2015. Walimu wa shule za msingi waliongezeka kutoka 135,013 mwaka 2005 na kufikia 190,957 mwaka 2015. Aidha, wanafunzi wa sekondari waliongezeka kutoka 524,325 mwaka 2005 hadi kufikia 1,704,130 mwaka 2015. Vile vile walimu wa sekondari waliongezeka kutoka 20,754 mwaka 2005 na kufikia 80,529 mwaka 2015. Kuhusu hali ya ukusanyaji wa mapato kwenye serikali za mitaa pia umeongezeka, na sasa sheria inafanyiwa marekebisho ili mifumo ya TEHAMA ifanye kazi za kukusanya na kuimarisha mapato ya halmashauri zetu nchini. Halmashauri zilielekezwa kutumia huduma za kielektroniki, kwa mfano simu za mkononi kupitia M-Pesa, Tigo M-Pesa, Airtel Money na Max Malipo, na kulipia kupitia benki kuanzia tarehe 1 Julai 2015 ili kudhibiti uvujaji wa mapato na kuwarahisishia wateja kulipa tozo zao. Ufanisi wa usimamizi wa fedha za umma nao umeongezeka, kwani halmashauri za mitaa ambapo inahusisha ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa unafanywa kila mwaka na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha uwajibikaji au nidhamu ya matumizi ya fedha kimeboreshwa kati ya mwaka 2004 na 5 hadi 2012 na 13, ambapo halmashauri zinazopata hati safi zimeongezeka kutoka asilimia 53 hadi asilimia 80 sawia. Ongezeko hilo limetokana na uimarishaji mifumo, mipango na mikakati ya ukusanyaji wa mapato, hususan matumizi ya mifumo ya kielektroniki. Changamoto za mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, mamlaka za serikali za mitaa kama zilivyo na mafanikio, halikadhalika na changamoto nazo zipo. Kwanza ni ongezeko la mamlaka za serikali za mitaa la halmashauri 19 ambalo linaongeza tatizo la upungufu wa rasilimali watu, fedha na vifaa. Halmashauri hizi zinahitaji miundombinu mbalimbali, watumishi wa kutosha na fedha ili ziweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya elimu tunao upungufu wa madawati 1,174,827 sawa na asilimia 39.5. Hii ni changamoto kubwa ambayo tutaendelea nayo katika mwaka mpya wa fedha ili kwa pamoja tuweze kulimaliza tatizo hilo kubwa. Vile vile serikali imedhamiria kuongeza makusanyo ya mapato ya halmashauri kutoka asilimia 8 ya mapato yote ya halmashauri ya hivi sasa hadi kufikia asilimia 50. Hili litawezekana. Litawezekana kwa sababu tukijipanga vizuri kutumia mfumo wa TEHAMA, baada ya halmashauri zote nchini kuelekezwa hivyo, tuna hakika tunaweza kufikia lengo hilo bila matatizo. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika kutokana na ongezeko kubwa la shule za sekondari na za kata, taaluma nayo inatakiwa kuongezeka na kufikia asilimia 60 chini ya programu ya MEM 3 na chini ya mpango wa tekeleza kwa matokeo makubwa sasa.
Umejikita katika kuinua stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu au KKK kwa wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili. Kuhusu miradi inayotekelezwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa, baada ya kuboresha usimamizi wa matumizi ya fedha za serikali, thamani ya miradi mbalimbali inapaswa kuonekana na viongozi wote tunapaswa kuwajibika kwa hilo. Mwisho, maombi ya malipo ya mafao ya hitimisho kwa ajili ya waheshimiwa madiwani wanapomaliza kipindi chao yalikwisha wasilishwa hazina mwaka jana na stahili zao kutengwa kupitia kifungu cha 21 cha Wizara ya Fedha, na tayari tumeshatoa maelekezo malipo hayo yasicheleweshwe sana, yalipwe sambamba na malipo ya waheshimiwa wabunge. Imani yangu ni kwamba Waziri wa Fedha atatekeleza jambo hili mapema kadri itakavyowezekana.